Wangu.
Aha.
Sasa nikisema na mimi niuze, wanasema kuna dawa tunalipua. Sasa anipe fidia.
Haya mama, tumalizie na mama yetu.
Mimi kwa jina naitwa Odila Mikoma. Ile godown tulinunua na bwana yangu marehemu kwa ng'ombe mbili kwa mzee Kau, na bado mtoto wake yupo aliyokuwa na chunga ng'ombe zile tulizozipeleka. Sasa wakajenga godown, sijapewa hata kitu.
Wapi?
Godown ile nilipolalamika, mkuu wa wilaya alitoa kampeni akasema mimi kama amejenga godown wanipe kilicho waza. Akasema huyu mama ni kweli ana
Kwa sababu nimeambiwa eneo hilo pia mheshimiwa mbunge wa eneo hili ambaye kwa sasa ni waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu, anayehusika na kazi, ajira na mahusiano, analifahamu vizuri. Kwa hiyo nimemwelekeza katibu wa mbunge waje na bibi ofisini na nyaraka zote, alafu tuanze upya kuona hicho anachokilalamikia bibi ni kipi. Kwa hiyo tumeshalichukua na tunalifanyia kazi. Lakini huko nyuma bibi alishapewa fidia maeneo kadhaa.
kidogo kipo ndani. Haya, tuendelee.
Bibi alishapewa maeneo kadhaa kidogo.
Bibi amesema ni kidogo, alafu tuendelee.
Kwa hiyo bibi alishapewa baadhi ya maeneo akawagaia watoto wake.
Na nakusikiliza kwa karibu sana, amesema bado.
Watoto wake bibi ndio waliouza baadhi ya maeneo. Kwa hiyo bibi kwa sasa anahitaji eneo ambalo limebaki liko nyuma ya godauni.
Ndio alinigawia watoto wangu.
Aha.
Sasa nikisema na mimi niuze, wanasema kuna dawa tunalipua. Sasa anipe fidia.
Mheshimiwa mkuu wa wilaya, simamia, ongea na watu wa godown nani?
Naam. Naam.
NFRA.
NFRA.
Ongea na NFRA, mtafutieni kafidia kidogo bibi.
Haya, asante sana. Nakushukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu. Asante. Haya bibi, tutafanya hivyo.
Basi mkuu wa wilaya atasimamia bibi upewe fidia.
Allah, huyu
Huyo huyo atasimamia upewe fidia.
na karatasi utakuja kwangu niuze
Tukishamaliza ziara mkuu wa wilaya mtafuteni, mjadiliane, alafu muandikishiane.
kabla sijakufa.
Haya, yule pale mwenye kofia na yule pale. Na wewe sogea, na wewe tumalize.
Asante Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mimi kwa majina naitwa Alfred Hassan Sinkamba kutoka kijiji cha Miangalua. Nimesimama hapa kuwakilisha wananchi wa kijiji cha Miangalua kwa ajili ya mbuga yao tengefu walioitenga hapo nyuma. Mbuga ile ya kijiji cha Miangalua imevamiwa kwa kiasi kikubwa na watu ambao ni vigogo kwa ajili ya kuwatesa wananchi maskini wa kijiji kile cha Miangalua. Mbuga hiyo baada ya kutengwa, serikali kuu imeweka utaratibu kwamba wananchi wachungie mle ndani. Baadaye serikali ya kijiji ikaamua wananchi wote watoke, asionekane mtu yoyote kwenye ile mbuga tengefu. Lakini mwaka 2023 serikali ya kijiji cha Miangalua iliamua kuwafukuza tena wote kwamba wasionekane hata mmoja. Lakini ajabu ikaonekana kuna vigogo watatu wanaendelea kuharibu ile ardhi ya kijiji cha Miangalua. Ardhi ile wananchi wa Miangalua wanalia, wamefukuzwa, lakini kuna watu wanaendelea na kufanya kazi zao kwenye ile ardhi. Mwenyekiti yupo, afisa mtendaji yupo.
Haya, mwenyekiti wa kijiji hicho yuko wapi? Mwenyekiti yupo? Mheshimiwa diwani wa eneo husika, tuambie kwa nini mmewatoa wananchi lakini kuna watu wanaendelea kutumia eneo? Najua wewe ni mwakilishi wa wananchi, tuambie.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, shikamoo.
Marahaba, jambo bwana.
Sijambo. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwanza nashukuru, lakini pia niongee kwa kifupi. Nimshukuru sana Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kukuteua wewe kwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumeona kazi unayoifanya ni nzuri sana Na hii kazi unaoifanya Mheshimiwa Waziri Mkuu, mabeberu hawawezi kukupenda na watu wa rushwa na wazembe. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni kweli jambo hilo lipo, na hawa watu baada ya kushindwa kule chini kuliziana nao na baada ya wengine kulilizia, tulileta ofisi ya mkurugenzi na wanasheria wetu wakaanza kuchukua hatua. Sasa kilichoendelea huko, mimi na wananchi tunajua kwamba swala hili linaendelea, lakini kwa mara ya mwisho wamekuja kukataa kwamba hatuwezi kuendelea na suluhu, sisi inarudisha tena kwenye huko kijiji ndiko mkaendelee na suluhu. Tukasema kama watu wamegoma mpaka kuja ofisi ya kata, na tumeona sasa tuchukue hatua zile za utawala bora, tumeamua tufuate sheria, tuwalete halmashauri, imeshindikana. Tunafanyaje?
Mkurugenzi uko wapi? Wanakijiji wamepanga matumizi ya eneo, watu ambao sio sehemu ya kijiji wameenda kinyume na kilichopangwa. Ehe, ili likoje?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, hili swala lilifika ofisi ya mkurugenzi nalifahamu, na nilichofanya na mimi nikawa nimewaachia afisa ardhi wa halmashauri pamoja na mwanasheria wa halmashauri, wanaendelea nalo.
Afisa ardhi uko wapi? Afisa ardhi na mwanasheria?
Asante.
Ehe, unalijua hilo jambo?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, sikuwa sehemu ya timu, kwa naomba labda nimwombe mwanasheria alikuwa anafuatia kesi hii ilivyokuwa mahakamani. Mwanasheria halmashauri.
Mwanasheria yuko wapi?
Mwanasheria.
Hebu tuambie.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, niombe tulichukue hili swala kwa sababu mimi kwangu ofisini halijafika, lakini yawezekana pia kuna technicalities za kisheria, kwa kuwa jambo likishakuwa mahakamani ni ngumu sana sisi kuliingilia. Kwa hiyo niombe walalamikaji wafike na mimi nijiridhishe, kwa sababu ofisi ya mkuu wa wilaya halijafika.
Si ni eneo la kijiji?
Changamoto iliyopo maeneo haya mengi, hasa hii wilaya ya Sumbawanga, wako baadhi ya watu wanakuja wanakubaliana na serikali ya kijiji au na mwananchi, wafugaji wengi wanahamia huku. Kwa hiyo yawezekana kuna mambo kama hayo. Mimi nilichukua.
Hawakubaliani, ni rushwa tu, rushwa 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 rushwa.
Sawa, mimi nimelichukua Mheshimiwa Waziri Mkuu, tuone namna kuintervene.
Na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ukikuta serikali ya kijiji imehusika, wale waliohusika, nilipita mkoa mmoja nikakuta serikali ya kijiji wameenda wakauzauza maeneo kinyemela, rushwa rushwa. Nilisema hiyo serikali yote ifukuzwe. Sasa hebu fuatilia hili, kama kuna viashiria vya aina hiyo, chukua hiyo hatua na eneo lirudi kama kijiji kilichopanga, kama kijiji kilivyopanga.
Sawa Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Haya, tumalize.
Hongera Waziri Mkuu kwa kufika mkoa wa Rukwa.
Na wale wanaokiuka wanaenda wilayani wanarudi, wanaenda halmashauri wanarudishwa, si nendeni huko.